Wengi tunakuwa hatujui Ramadhani inawahusu akina nani, maana kila shughuli huwa na wenyewe, na hao wenyewe hupewa kadi, ndio wanaohudhuria katika shughuli hiyo. Wewe ukienda kiueneji katika shughuli ambayo ina kadi na wewe ikawa hukupewa kadi, maana yake hata kama utaruhusiwa kupita mlangoni, lakini dhifa ziliandaliwa kwa idadi ya kadi. Kwa hivyo wewe wakati wa kutoka hutopata dhifa. Sasa tuwaangalie wenye shughuli ya Ramadhani ni nani. Mwezi utakapoandama, mwezi wa Ramadhani, wanaotangaziwa kufunga akina nani? Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani tukufu anasema, ya ayyuhalladhina amanu. Hatuendi huko mbele kwanza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hawa walioamini ndio wanaopewa kadi ya kuingia katika shughuli ya Ramadhani. Hawa ndio wahusika wa Ramadhani. Man humul mu'minuna, waumini ni akina nani? Maana yake Qur'ani inatuambia laisa al-imani bitamanni, imani sio kule kusema tumie ni muumini. Imani haipatikani kwa kutamani, kama tunavyowasikia watu leo wanazorogeka na dunia yao, alafu ikifika siku wameondoka katika dunia, makaburi yamejengwa kwa mataizi, alafu wimbo wa mwisho kalale pema peponi. Pepo haipatikani kalale pema peponi. Pepo inapatikana kwa kujipinda. Siku ya Kiyama Mungu atawazungumza watu wa peponi, anasema kanu qalilan minal laili ma yahjaun. Hawa wanakwenda peponi si kwa upendeleo. Ilikuwa huko katika dunia sehemu chache sana katika usiku wao waliokuwa wanalala. Kwa hivyo pepo haipatikani kwa tamani, kalale pema peponi kamanda, hiyo haiko. Pepo inapatikana kwa kujipinda na kusimama na amri za Allah. Kwa hivyo Qur'ani yake Allah anatuambia laisa al-imanu bitamanni, imani sio tu kwa kutamani kusema na mimi ni muumini, bali Mungu anawafafanua waumini ni akina nani. Anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Haulai almu'minun. Katika aya nyingine Subhana anasema innamal mu'minuna alladhina amanu, innama, anasema Subhana innamal mu'minuna alladhina amanu, wale walioamini kikweli kweli, thumma lam yartabu, kisha wasiwe na shaka. Kwa hivyo tunapoizungumza Ramadhani, tunajiandaa na Ramadhani, tunataka kuipokea Ramadhani, kila mmoja wetu hebu ajiulize kwanza, kama ndiyo leo inakuja Ramadhani, lile tangazo la ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, nimo. Kama hii imani haijakuwa sawasawa, hata kama utafunga, ile funga haitazalisha uchamungu, na wala hapata kuwa tofauti baina ya siku uliofunga na siku ambayo hukufunga, kwa sababu wewe ni mtu wa kawaida na ni mtu wa siku zote. Kwa hivyo hili ni suala la kujiuliza kwanza. Shughuli hii ya Ramadhani ni shughuli ya waumini.
Waumini ndio waliofaradhishiwa kufunga. Kwa hivyo kwanza katika imani zetu, hili ni suala la msingi sana kila mmoja wetu kulifahamu. Lakini tukiingia katika maelezo yanayohusiana na Ramadhani au yanayohusiana na uchamungu ndani ya Ramadhani, tunaanza hapa kwanza. Katika Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoileta kwetu, ameifananisha sawasawa na wale wafugaji. Ameifananisha na wafugaji. Wafugaji ili wafuge ng'ombe zao wawe wako katika afya njema, wale wanyama wawe wanyama wenye afya, huwa wanatengenezewa na serikali kitu kinachoitwa malambo au majosho. Kwa hivyo wale wanyama ima kila baada ya miezi mitatu au kila baada ya miezi 6 au kila ya baada ya mwaka, wale wanyama hupelekwa katika majosho yaliyotiwa dawa ili wale wanyama wawe na afya nzuri, viwiliwili vyao viepukane na wale mbung'o, afya zao ziwe zinapendeza. Huwa wanafanya hivyo wale wafugaji. Sasa sisi wanadamu, pamoja na kwamba ni wanadamu, lakini kimsingi sisi ni wanyama, na mfugaji wake wanyama sisi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usichukie nikikwambia kwamba sisi ni wanyama, huo ndio uhalisia na ukweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatufuga sisi, ametutengenezea malambo, ametutengenezea majosho. Katika kila saa 24 ameweka majosho. Tunakuja kuswali swala ya asubuhi, hilo ni josho. Tunakuja kuswali swala ya dhuhuri, hilo ni josho. Magharibi, la asiri na isha, haya ni majosho ya kila siku. Alafu akatuwekea josho la wiki hata wiki, huwa tunaswali swala ya Ijumaa. Alafu akatuwekea josho la Ramadhani hata Ramadhani. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kututhibitishia kwamba hivi vinakuja kutukosha, anasema salawatul khamsi, swala tano, waljumuatu ila aljumaa, na aljumaa ya wiki hii na nyingine, wa ramadhanun ila ramadhan, na Ramadhani na Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna. Mwenyezi Mungu majosho haya ameyaleta ili kuwasafisha wale watakaotiwa katika majosho hayo. Hii swala Mtume ameifananisha na mto wa maji yanayopita mbele ya nyumba ya kila mmoja wetu, alafu huyu mtu akawa anakoga katika kila siku mara tano. Mtume aliuliza, ayabqa daranuhu, hivi huyu mtu mwenye kukoga taka zake, anayekoga mara tano, taka zake zitabaki katika mwili? Jawabu ni kwamba hazitabakia. Na kwa maana hiyo ndiyo tunasema ibada hizi amezileta Allah kwa ummati Muhammadi ili ziwe josho. Swala itusafishe, Ijumaa hata Ijumaa, Ramadhani itusafishe, Ramadhani hata Ramadhani, ili sisi tubakie kuwa tuko wasafi. Hii ndiyo madhumuni ya hizi ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Tunasema unakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao unatofautiana na miezi mingine kwa malipo yake, kwa sharafu zake, kwa ulinzi wake, na ili kumwezesha mwanadamu afunge apate zile fadhila Za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hadithi sahihi ya Bwana Mtume anatuambia, idha dakhala Ramadhan, Ramadhani ikiingia, futihati abwabul jinan. Tunapopakusudia katika hadithi hii, wasufidati shayatinu, mashaitani huwa wanafungwa. Unapoona katika Zanzibar hii Ramadhani rusha roho hakuna, taarabu live hakuna, kidumbaki hakuna, haimaanishi watu walioacha kupiga rusha roho na vidumbaki kwamba wamekuwa wacha Mungu, bali inamaanisha wale ni masheitani. Mungu amewazuia wasipige vidumbaki, wasipige marusha roho, wasipige mataarabu live, ili kuwafanya wale aliyowaletea Ramadhani Allah ambao ni waumini waweze kufunga Ramadhani bila ya matatizo yoyote. Kwa hivyo, kwa kuiangalia Ramadhani katika sura hiyo, unaweza ukadhani kwamba inapoingia Ramadhani kila mtu ni mcha Mungu, kumbe kuna wengine sio wacha Mungu, isipokuwa ni kwamba Mungu amewazuia wasifanye mabalaa yao ili kuwawezesha waumini kuweza kutekeleza ibada zao. Hata vile vijumba vya kutembeleana usiku huwa vinapungua. Kwa sababu gani? Wale ni masheitani, na kwa maana hiyo Allah amewazuia ili waumini waweze kufunga kilillahi. Na ukitaka kuthibitisha kwamba hawa hawakuwa wamefunga, waacha rusha roho, waacha vidumbaki, waacha mabeni, waacha magoma, waacha maulevi, wote huwa hawafungi. Waacha masigara, wote huwa hawaachi kwa kutaka wenyewe, bali Mwenyezi Mungu huwa anawazuia. Kwa sababu gani ya Ramadhani? Na ukitaka kujua kwamba hawa walifungwa, wangojee mwezi mosi ya mfungo mosi. Wenye kulewa utawakuta wamerudi katika ulevi wao, magoma utayakuta yameenea katika Zanzibar nzima, wavuta sigara watakuwa wanatembea na mapasali yao. Kwa nini? Hao wote walikuwa masheitani, na kwa maana hiyo sasa wameshafunguliwa. Sheitani anataka kuchukua kundi lake. Huo ndio uhalisia, ndugu zangu. Katika surati Tauba akiielezea Ramadhani na yale yanayopatikana ndani ya Ramadhani, anasema Ramadhani ni mwezi wa subra, Ramadhani ni mwezi wa malipo mengi, Ramadhani ni mwezi wa matatizo mengi. Ili usubiri hayo ndio upate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema dhalika biannahum, hayo ya kulipwa malipo yao watu wanaofunga kilillahi ta'ala, wale waliokuwa na sifa ya imani ya kweli, biannahum, ni kwa sababu wao, la yusibuhum dhamaun, hawafikwi na kiu, wala nasabun, wala tatizo lolote, wakati mwingine futari shida, wala makhmasatun fi sabilillah, wala hawafikwi na ile kukaa na njaa wakitekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Yote haya Allah anasema illa kutiba lahum amalun salih, isipokuwa Mungu anawaandikia wamefanya amali njema. Kule kutokunywa maji, amali njema ya peke yake. Kule kukaa na njaa, amali njema peke yake. Wakati mwingine hupati futari ulioiridhia, lakini unaisubiria, amali njema peke yake. Tunakwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameuzungumza kama watu watafunga vile alivyoagiza. Anasema la'allahum tattaqun. La'alla katika lugha ya Kiarabu inaitwa harfu taraji.
Lakini katika upande wa Allah laalla ina maana ya uhakika. Kwa hivyo anasema subhana, wale watakaosubiri kikweli kwa kuto kupata maji mchana, kuto kupata chakula mchana, kuto kwenda shamba wakati wa mchana, hali ya kuwa ahali wake anamuona, watu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia malipo ya thawabu za kutosha. Kwa sababu gani? Wanatekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukizungumza subra ndani ya Ramadhani, muna subra za aina tatu. Ndani ya Ramadhani kuna subra za aina tatu. Subra ya kwanza, ala taatillah, kwamba unafunga, unaacha yale uliokuwa unayapenda kwa ajili ya kutekeleza taa ya Mwenyezi Mungu. Subra ya pili, ala maharimillah, unasubiri kwa kuyaacha yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Na subra ya tatu, ala aqdarillah, unasubiri kwa kushikamana na kadari za Mwenyezi Mungu, almuulimati, kadari ambazo wakati mwingine kibinadamu anaona mtu zinamuumiza. Hizi ni subra ambazo mtu akiwa nazo ndiyo Mwenyezi Mungu anasema illa kutiba alaihim illa kutiba lahum amalun salihun inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, kwa sababu Mwenyezi Mungu siku zote hanyongeshi malipo ya wale wenye kufanya mambo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, sisi wengine sio wahadhiri, sisi wengine ni wasomeshaji. Kuna tofauti kati ya muhadhir na msomeshaji, ni vitu viwili tofauti. Lakini hawa mashehe zetu huwa wakituona huwa wanatudhani sote ni wahadhir. Hapana, kuna msomeshaji na muhadhir, ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo mimi hapa si muhadhir, mimi kwa kile nilicho nacho nimekuja kusomesha. Kwa kile nilicho nacho nimekuja kusomesha, sikuja kuhadhir. Tofauti baina ya muhadhir na msomeshaji, kuna vitu viwili tofauti. Kwa hivyo ndugu zangu, inakuja Ramadhani. Ramadhani tumesema ina faida nyingi. Ramadhani ina thawabu nyingi. Ramadhani ina ibada nyingi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akatwambia katika Ramadhani, huenda ikawa hao wenye kufunga miongoni mwao ikawa hawana wanachokipata isipokuwa ni vitu viwili tu. Kitu cha kwanza wanachokipata, watapata njaa. Kitu cha pili watakachopata, watapata kiu. Kwa sababu gani? Kwa sababu funga zao zitakuwa hazikufata viwango vinavyohitajika. Na mwanasalafi mmoja katika wanawazuoni wa zamani anasema, ahawanu siyam, funga rahisi kabisa, tarku taam wa sharab, ni kuacha kula na kunywa. Hiyo ndiyo funga rahisi, kila mtu anaiweza. Funga hiyo ukimwamsha mtu kesho tufunge, anaweza. Kwa sababu gani? Hiyo ni ahawanu siyam au ahawanu saum, ni funga rahisi sana. Lakini funga yenyewe ambayo tumetakiwa tufunge sio funga rahisi kama hiyo funga ya kuacha kula na kuacha kunywa. Mtume anasema man sama Ramadhana, atakayefunga Ramadhani, wa arafa hududahu, akajua mipaka na haki za Ramadhani, watahafadha Alafu akajihifadhi ma yambaghi an yatahafadha, na yale ambayo inalazimika kujihifadhi nayo mfungaji. Anasema Mtume, kufira au kafara, funga yake hiyo itasababisha asamehewe madhambi ma qablahu, yote aliyoyafanya kabla ya Ramadhani hiyo. Ikiwa mtu atafunga akajua taratibu za funga, akajihifadhi na yale yanayotakiwa kujihifadhi, kwa mtu aliyefunga anafutiwa madhambi yake huyo mtu aliyokuwa ameyafanya kabla ya hiyo funga. Iangalie fadhila ya Ramadhani. Lakini ili upate maksi hizo ni lazima ujue Ramadhani ina hududi zake, ina mipaka yake, ina makatazo yake, ndiyo utafikia katika daraja hizo. Lakini kama hukufunga kwa kuzingatia mipaka ya Ramadhani, basi uelewe Ramadhani yako kama alivyosema Bwana Mtume itakuwa haina ziada, isipokuwa Ramadhani yako hiyo itakuwa na njaa na kiu. Hatujafika katika suala kwamba Ramadhani na uchamungu, Ramadhani na uchamungu, hatujafika huko, bali tunaelezana hii Ramadhani yenyewe ili iwe Ramadhani ina vigezo vyake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa siyamu mina taami, sio funga kuacha chakula. Laisa siyamu mina taami, haikuwa funga ni kutokana na kuacha chakula, wa sharabi, na kuacha kunywa. Innama, hakika si vingine, swaumu mina laghwi, analazimika mtu aliyefunga mambo yote ya kipumbavu ayaache. Mtu aliyefunga mambo yote ya kipumbavu ayaache. Warafathi, na mtu aliyefunga wakati wote akiwa katika funga mchana, anatakiwa asiwe na mambo ya mahusiano na mwenye nyumba yake, kwa maana ahali wake. Hili nalo anatakiwa aliepuke. Hii hadithi ni sahihi, ameipokea Imam Muslim katika kitabu chake cha Sahihul Muslim. Hivyo basi, mtu aliyofunga sio kufunga kwake ni kuacha chakula. Mtu aliyefunga siye kufunga kwake kuacha kunywa, bali kufunga kwake aache mambo ya laghwa. Tusicheze karata mwezi wa Ramadhani, tusicheze bao mwezi wa Ramadhani, tusicheze kera mwezi wa Ramadhani, tusiende katika kombe la mbuzi mwezi wa Ramadhani. Kama unataka kushiriki kombe la mbuzi, njoo msikitini ukae itikafu. Alafu mie siku zote huwa ninauliza, huwa kuna kombe la mbuzi. Sasa wale wanaocheza ndio mbuzi wenyewe, au wale mashabiki ndio mbuzi wenyewe, au anayegombewa mbuzi? Mie bado sijafahamu. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tuwache mambo ya michezo, sio wakati wa kufanya michezo. Utasikia hapo makombe ya mbuzi na yatasimamiwa na watu wenye maana, kuwapotezea watu ibada zao, wao wenyewe wakiwaona kama wanawapenda na kuwatangazia michezo ni afya, michezo ni nini, mazoezi, michezo ni ajira. Lakini kumbe maskini saa 10 ile angelitafuta msikiti akenda zake darasani Kila herufi moja ikisomwa anaandikiwa thawabu 10. Lakini na mule msikitini amekaa itikafu. Unafika wakati wa kuswali magharibi, anaondoka wakati ameshafaidika na mathawabu mengi. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani unakuja, sio wa kucheza karata. Mwezi wa Ramadhani unakuja, sio wa kucheza keram. Mwezi wa Ramadhani unakuja, si wa kucheza bao wala hilo kombe la mbuzi tulilolisema. Na hili sio kwa wanaume peke yao, mpaka mama watoto nyumbani. Mwambie mke wangu, mwaka huu nataka tupanie katika kufanya ibada ili tukaangalie siku ya Kiyama utanishinda au nimekushinda. Kwa maana hiyo, mke asinunuliwe karata wala pasiwe na nage mtaani katika mwezi wa Ramadhani. Watu wafanye kazi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maswahaba walioifahamu hadithi hii, Jabir bin Abdillahi radhiyallahu anhu anasema, idha sumta, sikilize sahaba kwa makini huyo, anasema idha sumta, ikiwa umefunga, faliyasum sam'uka, masikio yako nayo yafunge. Idha sumta, kama kweli umefunga, faliyasum, na yafunge vile vile sam'uka, masikio yako. Kwa maana mtu aliyefunga hasikilizi mabongo flavor, mtu aliyofunga hasikilizi tena maneno ya usengenyi, mtu aliyofunga hasikilizi maneno ya uongo na porojo. Jabir ibn Abdillah, mmoja katika maswahaba wakubwa, anatuambia idha sumta, ukifunga, faliyasum sam'uka, na masikio yako yafunge, wabaswaruka, na macho yako yafunge, macho yako yasiangalie vya haramu. Na hata kama ukufunga, Qur'ani imekuja inamuelekeza Bwana Mtume, wa qul lilmu'minina, waambie waumini yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani jicho ni silaha sana ya Ibilisi. Litumie jicho lako kuliinamisha, na ikiwa hakuna ulazima usikae katika maeneo hatarishi yatakayopelekea kuibatilisha funga yako. Kwa hivyo Jabiri anatuambia jicho lako nalo lifunge, lakini katika vitu vinavyotakiwa kushiriki katika funga yako, walisanuka, na ulimi wako ufunge. Ulimi wako ufunge nao, usiseme uongo, usimsengenye mtu, usimuongopee mtu. Ulimi nao anatuambia ufunge. Jabir ibn Abdillahi anatuambia ulimi ufunge anil kadhibi, lakini sio uongo tu, wal maharimi, ufunge.